Wananchi, sikizeni maneno yenye furaha, tena maneno mkunjufu yatokao kichwani mwangu. Katika siasa ni mchezo mchafu, lakini tumepata rais mwenye upendo, mtetezi wa wanyonge ni Asela. Dr. William Ruto ndio kiongozi, rais wetu Kenya hii. Jamhuri imekubali kumpa Ruto uongozi. Ruto ndiye kiongozi, mtetezi wa wanyonge, ameleta bottom up, mazingira tunakubali, usalama amenufaisha, milalahoi tunapata ajira kwa kupewa wilibaro. Kazi ni kazi, achagua kazi, si mfanyikazi. Ruto, timu yako imekamilika, usiogope. Hatutaki vitandawili eti safari ya mamba iko Simburukenge. Tumechoka na maneno hayo, hatwataka kazi iendelee. Wewe ndiye simba mkali, nguruma wa kutambue. Usitishike na paka mzee, hawezi hata kushika panya. Wewe kijana mwepesi, mbio nyingi unazofanya. Mashinani wamekubali kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Dr. William Ruto, wewe ni rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Mbunge wetu ni Mohamed Ali, Jicho Pevu tano tena, kiongozi mchapakazi, mtetezi wa wanyonge. Kazandani amejenga university, Barisheba amejenga primary na barabara amezimaliza kuzidhibiti ye mwenyewe. Mohamed Ali ni kijana mwepesi mwenye afichi urongo, kuusema hadharani akatutoa taka masikioni. Usitishike na watu wawili wenye kula kila siku mairungi, hao si watu wazuri, wameuza Mombasa kuwa kwao, wamefanya pwani imezorota kwa utajiri wanao wao, wametufanya sisi vijana tunalia njaa sababu ya watu wawili. Watu hao si viongozi, ni fotokopi, hatuwataki. Usitishike William Ruto, jamhuri imekukubali. Mohamed Ali, fanya kazi, usiogope watu hao. Hatujui ni kina baba makina mama ni kina dada. Watu hao si watu wazuri, ni fotokopi tena projekti. Tumewajua wameuza Mombasa imekuwa masikini. Poti yetu wameihamisha kuipeleka Naivasha. Nina imani na Rais William Ruto, kikalia utairegesha. Mbunge huyo anatutetea, bandari ibaki Mombasa. Gavana wako ni Hassan Sarai, kiongozi mwenye upendo. Gavana huyo pia ni mtetezi wa watu wote nchini, achagui abagui timu hiyo.